Naitwa Latifa Mohamed Hamis, ni mkurugenzi mkuu TanTrade, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Leo tarehe 5 mwezi wa 7 Julai ni miongoni mwa siku za Sabasaba, maonyesho haya ya kimataifa, ambapo tarehe ya leo tarehe 5 tulipanga kuwa na forum inayoitwa Buyer Investors Forum, ambapo tuko hapa Mwalimu Julius Nyerere Conference Hall katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa. Tupo katika mkutano ule na hivi sasa mkutano huu unaendelea, lakini unaendelea katika sekta mbalimbali zimejigawa na wanaendelea B2B, wanakutana sekta husika katika kuhakikisha wanaandaa hati fungani za mkutano huo za sekta kama tatu hivi. Sekta mojawapo ni miundombinu, madini na sekta ya ujenzi, pamoja na nyingine ambazo zitajitokeza kwa wale ambao wamefika hapa. Lakini sekta kubwa ambapo kwa washiriki wetu wa mara hii zimelenga sekta hizo tatu. Kwa hiyo tumegawa vyumba vitatu, katika vyumba hivyo watakutana watu wa sekta hizo tofauti. Hatimaye leo hii tukimaliza huu mkutano tutahakikisha kuna letter of intention, lakini kuna makubaliano yamefanyika, na baada ya mkutano huu tutaendelea kufuatilia. Kwa nini tumefanya mkutano huu? Kama tulivyosema awali, maonyesho 46 kimataifa ya Sabasaba ni maonyesho ambayo tumeandaa ya kipekee. Mbali na kushiriki tu maonyesho wakaondoka wafanyabiashara wetu, kwa sababu wafanyabiashara wa nje wengi wameshiriki maonyesho haya, tukasema tuongeze thamani, tuwaongezee fursa, tusiwaache tu wakaondoka. Ndio maana tumewaandalia hili kongamano katika kuhakikisha fursa walizokuja nazo hawaondoki nazo na tunazibakisha hapa hapa Tanzania.
Tunategemea viwanda angalau viajiri watu 500 kwenda juu, ndio tutasema tuna viwanda vikubwa. Tukiangalia katika takwimu tulizonazo hivi sasa, viwanda vinavyoajiri angalau watu 500 viko 41 tu. Sasa ili kukuza uchumi wetu tunasema basi tuongeze sana namba ya viwanda hivi vinavyoajiri watu 500. Kama nilivyosema, katika serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kujenga viwanda angalau 500 vikubwa hivyo vya kuajiri watu 500 na kuendelea. Saiti ya kwanza kubwa iko Kwala pale Kibaha. Ile ni kongani kubwa ya viwanda kuliko zote Southern Africa. Wanajenga viwanda 200, watatoa ajira 100,000 za moja kwa moja, zisizo za moja kwa moja 500,000. Kwa hiyo ni ajira 500,000 katika eneo moja. Lakini vile vile kuna kiwanda kikubwa kuliko vyote Afrika kinakuja, kimeshagonga TIC, kitakuwa Mkuranga. Ni kiwanda cha kutengeneza glass, vioo, kiwanda cha vioo kikubwa namba moja Afrika kitakuwa Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi ni kipaumbele kwa sababu tunaona tuna rasilimali za kutosha za kujenga viwanda vikubwa, lakini vile vile tuna bahari ambayo itatuwezesha kuwa na mfumo wa kusafirisha bidhaa kwenda katika soko la dunia. Na lengo sasa ni kuifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha uchumi cha Afrika, ambayo ndio mwelekeo na maono ya Mheshimiwa Rais. Hata jana ameisisitiza wakati anazungumzia umuhimu wa bandari. Amesema anataka Tanzania iwe ni lango la uchumi wa Afrika, sio Afrika Mashariki tena. Kitovu cha uchumi wa Afrika, tuwe na viwanda vikubwa ambavyo vinasaidia katika kupeleka bidhaa katika soko kuu la Afrika.